Refresh.
And on the other side, tupo na Rashida Wanjara. You know it's Thursday, yeah? So it's okay to throw a little bit back. Na Rashida, kama unamfahamu, alikuwa mmoja wa wasanii kwenye kundi la Scorpion Girls ambao walikuwa pamoja na kina Bella na wengine. Lakini as we are speaking, hii kundi ilipotea tu, yani haisikiki tena sasa hivi, hamwachii ngoma, hamwachii chochote. Ni muziki ndo basi tena, kwa sababu tunaishia kumwona Bella tu akiachia single zake. Vipi kwa upande wenu?
Ya, yani naweza kusema kwamba Scorpion, unajua sometime mnapokuwa as a group kuna vitu sometime vinajitokeza ambavyo si vizuri kuvielezea katika publicity, ambavyo sisi wenyewe tushakaa, tusha solve, tunajua nini tulikosea wapi. Kwa hiyo mimi naweza kusema sasa hivi tumejipanga upya na tunarudi tena kivingine soon. Bella ametoa single yake na mimi pia sasa hivi niko jikoni natoa single yangu mimi kama mimi Wanjala. Lakini soon tutarudi tena Scorpion, watu wataiona tena yani. Yaani wakae mkao wa kula.
And we know ukiachana na Bella kuwa msanii mwenzako kwenye kundi la Scorpion Girls, lakini pia Bella ni mshikaji wako. Hapa katikati amepitia matatizo kidogo, tulikuwa tunaona interview zake on Instagram baada ya marehemu Godzilla kufariki, ambaye inasemekana alikuwa ni mtu wake wa karibu. Kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na hivyo, amekuwa akitrend sana kwenye matukio mbalimbali, interviews zake, mambo ambayo anazungumza. Kuna wakati wowote ambao ushautumia labda kumshauri au kuzungumza naye kuhusiana na hivi vitu?
Ya kwanza kabisa mimi siku ya msiba ulipotokea wa Zira, mimi sikuwepo Dar es Salaam. Yeye alinipigia simu akaniambia Rashida kuna moja, na mimi niliona pia kwenye mitandao. Lakini kitu ambacho nilimshauri, unajua haya ni maisha. Sisi sote ni binadamu, umeelewa? Na yule alikuwa ni mtu wake wa karibu. Kwa kitu nilichomwambia just ya chill, yani asipende kuongea sana, yani kuongelea kitu chochote kuhusu Zira, kwa sababu hiyo ni mipango ya Mungu, ishatokea. Mungu amemchukua na sisi hatujui siku yetu lini. Kwa hiyo tumuombee tu marehemu aliyotangulia mbele yake. Mimi sijapenda aongee maneno mengi sana kumuelezea, kwa sababu ni mtu ambaye ameshatoka katika dunia yetu tena, ameenda kwenye ulimwengu mwingine yani. Kwa hiyo nilimshauri hivi vitu aepuke sana mambo ya media, si kuongelea hivi hivi. Yani, lakini yeye alikuwa anaongea kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa yuko frustrated. Si unajua mtu wako karibu anapoondoka katika dunia, hata ungekuwa wewe. Yani watu wanaomba tu waelewe kwamba yule alikuwa na frustration. Hivyo yani, kwa hiyo nilijaribu kama rafiki wa karibu, nilijaribu kumencourage kuhusiana na hicho kitu, alinielewa.
Na ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi kinakuboa sana kwenye muziki wa wasanii wa kike hapa Bongo?
Kuna wengine sio wasanii, mradi tu wanajiita wasanii, muziki wenyewe hawajui. Watu wanakuja kwenye muziki, wengine hawana muziki, wanakuja kudanga tu yani. Umeelewa? Wafanyaji kazi ujue ni wachache. Yaani mtu anajua maisha yashamshinda, yeye anaona muziki kwake ndo fursa. Lakini sio mwanamuziki. Umeelewa? Yaani namaanisha, naomba uelewe. Wapo tunawajua wanamuziki na wapo wengine sio wanamuziki. Yaani maisha yashamvuruga huko alipotoka, anakuja tu kwenye fani anavamia fani.
Refresh.